Sasa ngoja nikupe kitu kingine kushtue. Mwalimu alipotoka Yuno sasa, jana hili nimelieleza, waajiri wake wale wamishonari akamwambia, uwezi bwana wewe kwenye siasa uchague mawili.
Siasa alafu ufundishe.
Chague moja.
Akaacha kazi. Kuacha kazi akaenda kuishi nyumbani kwa Abdul Sykes. Lakini mwalimu si mtu ambaye wa kubweteka tu asubiri handouts kutoka kwa ruzuku kutoka kwa rafiki zake. Mama Maria akaanzisha duka la mafuta taa. Abdul Sykes akamfungulia duka la mafuta taa mtaa wa Mchikiti na Livingstone,
Abdul Sykes kamfungulia Mama Nyerere duka la mafuta taa.
duka la mafuta taa.
Shemeji yake.
Sasa pale ikawa miezi mitatu. Alipoondoka sasa, wakamtafutia nyumba Maduka Sita Magomeni, na sababu ya kumweka pale Maduka Sita Mwalimu Nyerere pale ni kuwa pale Maduka Sita alikuwepo Ramadhani Azizi, mdogo wake Dossa Azizi alikuwa na duka na kishi pale. Wataka mwalimu asikae peke yake, Ramadhani Azizi atakuwa anamtupia jicho, maana ndio ameanza harakati na Waingereza. Waingereza wana nguvu, wanaweza kufanya jambo lolote lile, awepo mtu pale.
Sawa sawa.
Na tawi la TANU liko pale Magomeni, jaribu kwa Ali Mshamu. Ali Mshamu alikuwa fundi seremala. Siku ile alipomuta pale, alimkabidhi furniture mpya kwa ajili ya ofisi yake. Ndio akafanya sherehe hii na picha zikapigwa, na picha mojawapo ndio hii, yeye Ali Mshamu na Mwalimu Nyerere.
Kuna picha akabidhiwa meza pale na kiti.
Sasa anamuona Mama Maria kila siku anapanda basi anakuja Kariakoo kwenye duka lake. Akasema Mama Maria, hapana, hii itakuwa kazi kubwa. Kila siku nakwenda na kurudi hapa. Mimi hapa hapa nakupa na kufungulia duka jingine hapa. Uje hapa. Maana pale anatembea tu kutoka Maduka Sita kuja pale Jaribu, anatembea tu asubuhi. Akaambia habari ya kupanda mabasi kuona Kariakoo ngumu. Kwa hiyo akawa Mama Maria anashinda pale kwa Ali Mshamu. Ali Mshamu alikuwa na mkewe Biti Saleh, ndio alikuwa shoga yake, wanakuwa pamoja pale. Ananihadithia Abrahmani. Maka kama ingekuwa si picha zile, ningesema watu hodari sana kwa kutunga story.
Mambo kwa ushahidi, watu wamekuja na ushahidi.
Ndio maana unasema a photograph speaks a thousand words.
Kabisa.
Picha inasema maneno 1000.
Sasa.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.